Jina naitwa Dr. Haule, ni mkuu wa wilaya ya Rorya, na siku ya leo nataka nizungumzie umuhimu wa kuwapeleka wanafunzi wa kidato cha kwanza, darasa la kwanza na darasa la awali kwa ajili ya kuanza masomo. Kama tulivyotangaziwa na serikali, masomo yameanza siku ya tarehe 13 mwezi Januari, lakini mpaka leo bado kuna wanafunzi wachache wa darasa la kwanza na form 1 bado hawajaripoti shule. Kwa hiyo serikali yetu ya wilaya ya Rorya ilishatoa maelekezo kwa wazazi kwamba wanafunzi hawa wapelekwe shuleni hata kama hawana mahitaji yote yale ya msingi kama daftari, uniformu au viatu. Tumesema kwamba mtoto anayo haki ya kupata elimu, hiyo ndio haki yake ya mtoto. Kwa hiyo kwa kumkosesha, kwa kubaki nyumbani, wazazi wengi wanawakosesha wanafunzi hawa haki ya kupata elimu. Kwa hiyo tumetoa hiyo nafasi, na leo siku ya tarehe 2 tunaanza msako wa kuhakikisha wanafunzi wote ambao bado hawajaripoti waende shule. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi, nawaagiza wazazi wote, kama una mwanafunzi yuko nyumbani na unajua huyo mwanafunzi anatakiwa kuanza shule, hakikisha unampeleka shuleni. Usipompeleka shuleni, tutachukua hatua kali zaidi. Tutafanya msako na wewe mzazi utakamatwa na utapigwa faini. Leo tuko hapa mahakamani, nimeomba Mheshimiwa Hakimu atusaidie kwa sababu leo ni siku ya mwanzo kabisa ya mahakama. Mahakama inaanza shughuli zake leo. Kwa hiyo tumesema tunayo hiyo kazi. Kwa hiyo kabla mzazi hujapata hiyo misukosuko na kutumia gharama kubwa, tafadhali peleka huyo mwanafunzi aende shule. Ofisi yangu ya mkuu wa wilaya ya Rorya kwa kushirikiana na mbunge na wadau mbalimbali tunaendelea kutafuta misaada mbalimbali, na sasa hivi nina madaftari, ninazo kalamu, nina mabegi kwa ajili ya wanafunzi ambao wanatoka kwenye kaya maskini kabisa ambazo hazina uwezo wa kuwanunulia wale watoto mahitaji yale ya msingi. Kwa hiyo mtoto akishafika shuleni, mwalimu atatoa taarifa kwamba mzazi wa huyu mwanafunzi hana uwezo wa kumpa mahitaji yale ya msingi. Kwa hiyo tumesema kama mtoto hana uniform, mvishe zile za darasa la 7. Au kama hizo hazipo, mvishe za nyumbani ili aweze kwenda shule. Kwa wanafunzi pia wa darasa la kwanza hivyo hivyo, kama hana uniform, mvishe za nguo za nyumbani, mtoto huyo aende shuleni. Alafu pale shuleni tutapata taarifa sisi viongozi wa wilaya kwamba mtoto wa familia fulani hana uwezo, hana nafasi ya kumnunulia. Kwa hiyo sisi tutapanga, tutatafuta misaada kutoka sehemu mbalimbali ya kuwasaidia hizo kaya ambazo hazina uwezo wa kuwasomesha wanafunzi wao.